Serikali itaweka mikakati ya kuwatambua na kuwatuza wanamichezo waliostaafu humu nchini. Amina alikuwa akizungumza wakati wa makala ya 13 ya mashindano ya riadha ya Afrika ya wanariadha wakongwe yaliyokamilika hii leo katika uwanja wa taifa wa Nyayo.
Amina aliwapongeza wanamichezo walioshiriki katika mashindano hayo huku akiwataja kuwa waaminifu na wenye kujituma katika mchezo huo. Alisema serikali itabuni njia za kuwatambua na kuwatuza wachezaji wa zamani wa michezo humu nchini, wakiwataka kuwa mfano bora kwa wanariadha chipukizi.
I just want to salute all the sportsmen and women from across the continent, but also outside the continent, who have participated in the Masters Championship. Honestly, it's always for me, it's very, very satisfying to watch those of us who are in our golden years do so well on the field. I think it's encouraging, it's inspiring, and it's something that I think we should engage in much, much more.
Miaka yangu ni mingi na si kutoka hapa bure. Nimetoka na gold mbili kwa sababu nilikimbia bio ya 100 meters nikakuja number 1 na 200 meters tena nikachukua number 1.
Mchezo huo ulioanza Jumatano wiki hii ulivutia wanariadha zaidi ya 100 kutoka nchi mbalimbali. Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.